Naam, naam, naam. Welcome back, welcome back, welcome back. It's Friday Night Live. Design kama unatucheki live kupitia EastAfricaTV pamoja na East Africa Radio.
Cheche.
Salama mzee, mbona kama umetokea msalani hivi?
Nilikuwa kidogo bwana, unajua bwana mambo haya tumbo haya kuendesha haya yanamtokea kila mtu.
Ujienda yadi kweli? Au umeenda na meneja?
Nilienda kustanchi bwana. Tumbo bwana, nenda kustanchi bwana.
Unajiiba hivi na meneja hivi.
Tumbo kidogo jana nimekula vitu vingi kidogo leo, kwa kuna vitu vimetokea hapa.
Tuko na mgeni mwingine studio. Wageni wengine.
Wasiwape mic wajitambulishe.
Yeah. Naam.
Mzee wangu.
Naam, twende sawa. Let's do this. Tuanzie hapa.
J J J J, Shoboy Rasko Tembo, Rasko Nembo, Makanka la Kiboko Proper Vampire, nisiyenyonya damu za watu, au sio?
Kweli.
Naitwa Rasko Sembo, yeah, nimekuja kuleta jiwe.
All the way from Rock City, Rock City.
Naweza nikasema Musoma, sema Rock City ndio sehemu ambayo imenitengeneza na kunikuza zaidi.
Musoma
Ah, kwa ni Musoma. Sasa Mwanza tu wamekukuza na kukulea.
Yeah. Muso, yeah.
Hapa
Kumbe ilikuwa ndoto, fanya kama wajikuna.
eh?
Ulinifanya mtoto kidogo, nimeshanuna. Uso na foronya mto, usiku huwa mpana. Shukrani zije kwako, ulonitenda yanauma.
Mzee wangu ama
pembe la ng'ombe.
Ulinivimbisha kichwa, dunia nkona pana.
mzee wangu ama mimi naomba wakumbushe ile ambayo watu wengi wanaijua ile.
Hapo mwanzo nilidhani mi unanipenda lady, ukikaa na wenzako unaniponda kwa nini?
Baby. Kwa nini?
We alifichiki, we alifichiki, imbela ng'ombe.
Pembe la ng'ombe.
Nafurahi Sepenga, mambo yako hayo.
Sepenga lazima ufurahi.
Hiyo ilikuwa ikipigwa club hiyo mida ya kubambia hiyo.
Tunakutana naye kwenye viwanja, kuna viwanja tunakutana, sema waga tunakaushiana, si unajua kila mmoja na mishe zake.
Oa, uko karibu sana Amber Lulu.
Inatokea mambo ya Dar es Salaam mjini.
Yeah, of course kwa sababu ni mtu ambaye nilikutana naye first time, nilikutana naye studio, nilikuwa natengeneza kazi yangu ambayo inaitwa Kadakwa. Yeah, baada ya hapo akawa ameifeel lakini hakukaa sana kama ameondoka. Lakini mara ya mwisho nakuja kukutana naye, nilikutana naye kwenye sehemu moja hivi, sehemu ukumbi fulani wa starehe. Kwa hiyo tukawa tumejuana, tumesalimiana, tumekumbushana.
Stories zinasemekana mtaani kwamba nyie, yani wewe una feel kuwa naye penzi lake nini, yani kuwa close naye, sema ndo wana ma secret love, yani wana ma secret affair.
Yeye anamtamani mtoto.
Unajua secret affairs sababu si bebe na mtu wake, wewe ni ma flights mbele ya Dubai, Dubai first class nini.
Ya kimya kimya hivi. Na wewe unakuta na mtu wake. Ndio.
Sema kirudi kutaka kuchepuka kidogo inachepuka na mwana.
Wewe wanajiiba, eke kupasha kipolo kidogo.
Kweli?
Kubwa.
Siwezi kulizungumzia sana, siwezi kulizungumzia sana kwa sababu of course Amber Lulu ni mwanamke mzuri, ni mwanamke ambaye yeah, yuko vizuri, yuko poa.
Sasa ushasema kwa hiyo kwa unamtaka au uko naye?
No, sio hivyo. Yaani sio kwamba namtaka. Ni mwanamke tu
Kwa mtaki.
Kwa mtaki.
ambaye naweza nikawa naye kwa sababu ni
Kwa mtaki.
Kwa mtaki yani Amber Lulu kwa mfano hivi.
mwanamke mzuri.
Anaamua anakutunuku kutufu. Kwa mtaki Amber Lulu baba.
Yaani wewe sema ukweli tu wa moyoni. Inawezekana sisi tukakupiga push.
Au tukamwi mara akaibuka sasa hivi hapa.
Leo tukamuita.
Ala ishindi kifisi mmoja.
Au akasikia akakubali.
Of course Amber Lulu ni mwanamke mzuri. Ni mwanamke ambaye
Hiyo ushalisema mwanzo. Yaani sisi tunataka kujua. Yaani kutoka moyoni mwako
Mwenzako
yeah, Amber Lulu
unampenda, unamtaka
damu.
nampenda, nampenda, nampenda sana na nafikiri hata yeye anafahamu.
kimapenzi yani. Kama kumbe hata yeye anajua, ushakumwambia kwa ina maana.
Nafikiri yeah, anafahamu na nishamwambia, na sometimes hivyo unajua tunakaa tushafanya show nyingi sana jojo, kwa hiyo
Ushanyata kidogo kumbe.
Kwa hiyo ngoja, achana na hizo shows bwana, hizo shows zipo.
tunajuana yani kwa ukaribu nini.
Kwa hiyo ulivyomwambia wewe akakujibu.
Hiyo ni private, ni private. Siwezi kusema kwamba eti nimemwambia yeye.
Sasa private sasa unajua ungekuwa naye tungejua alikukubalia. Kwa hiyo uko naye ina maana alikukataa.
Alikutosa. Alikutosa.
Kwa hiyo yani wewe ndio inabidi tufungue bwana, mimi aliniambia nisubiri au aliniambia sio size yangu.
Au anambia so size yangu, so type yangu, so level yangu.
Au sikilizia nitakwambia.
Naweza nikasema kwamba tulizungumza, siwezi, unajua siwezi kusema kwamba niongee.
Au alikwambia bado mtoto sana. Unajua watoto hawa majibu yao ya kishenzi ya.
Hapana, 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 hapana.
Au alikwambia tafuta hela. Maana hapo inawezekana mzangu wa makiwa au
Hapana. Kwa sababu mwenyewe niko vizuri.
uko vizuri.
Niko vizuri. Kwa hiyo niko vizuri.
Maana ujue maisha sasa hivi kuna sisemi wote, ila kuna baadhi ya wasichana wakimtongoza kubali hapo anaishiwa kodi, Ana hela ya saluni, ana hela wapi?
Bugana lazima liwepo.
Inafumuka muda huo huo.
Hapo hapo yani kila kitu anaishiwa.
Bugana lazima lihusike.
Kumtonyo unahitajika.
Cha kwanza mimi nachompendea Amber Lulu ni mwanamke ambaye sio wa kiivu kama mnavyofikiria, mlivyosema hivyo. Kwa sababu mimi nimekaa naye na sijawahi kuona hizo mambo ananiletea, unajua.
We. We.
Kwa hiyo wewe unamalizaga naye tu kimya kimya nyumbani hela yani anakutunuku tu.
I'm a Q, I'm a Q, I'm a Q.
Niambie.
Sasa hivi wewe uko na nani sasa hivi? Maana baada ya
Mimi mtu mzima sasa hivi siwezi kupiga piga story hizo mtu wangu.
kwa unapiga simu.
Mimi nataka tupige story za muziki wangu tu basi.
Tunaenda huko ama Q. Hapa ni kijiwe nongo hapa.
Kudokoa sio mbaya. Kudokoa sio mbaya.
Story za muziki baadaye huko. Sasa hivi wewe uko na nani?
Mimi siko na mtu sasa hivi.
Uko mwenyewe tu.
Niko mwenyewe.
Hivi usije kupata taarifa za ndoa yako mzee wangu?
Mimi sina ndoa.
Hujawahi kuoaga hata mara moja?
Nilishaikoa.
Mike, weka mic, weka mic.
Nilishaikoa.
Ashaikuoa, sasa hivi hana ndoa. Unajua sisi tunapiga miziki asubuhi mpaka usiku huko lazima
Ndio.
Una kesha,
kidogo.
Kuna muda
Usiku lazima tupige
unaamka.
tuna refresh kidogo kama hivi.
mastori tu huku. Tuwe na muda kidogo tu wa hata mastori. Kwa ulivyoachana na wife toka sikio ya hauna mtu.
Nikasema nafanya tu muziki sasa hivi.
Da.
Na Babylon Busy nyimbo yake na nyimbo yake mpya anakuambia mambo yangu muziki, mambo
Hatari sana.
Muziki.
yangu muziki, mpenzi wangu muziki.
Kwa ngoja, wife alikuwa anakuzuia kufanya muziki.
Nao, yeye mwenyewe ni mwanamuziki alikuwa.
Sasa mbona kama ulivyokuwa na wife ulikuwa ufanye muziki, sasa hivi umeachana naye, amini unafanya muziki zaidi na nguvu nyingi.
Ndio nafanya muziki. Sasa hivi nimeamua kufanya nguvu yangu yote kwenye muziki kwa sababu hapo kati nilikaa kimya, nilikuwa na marafiki ambao tulikuwa, unajua sometimes unapotaka kufanya kitu mfano kama muziki, unatakiwa kukaa na watu ambao wanavifahamu vile vitu ambavyo wewe unaendana navyo kwa muda ule.
Yeah.
Huwezi kufanya wewe muziki alafu unakutana na mtu ambaye anakuambia wewe huwezi kutoka.
Hi.
Ushaelewa? Sometimes unamuona kwamba yeye ni mchawi kabisa.
Okay.
Umeona? Kwa kuna vitu vingi sana.
Anakatisha tamaa wewe.
Nasema
Anakukatisha tamaa au kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea hapo kati.
washikaji hao.
Yeah. Yeah.
Wasije wakanukua tu wakasema ni wife, hapana, washikaji.
Now, wife yuko poa, mi
Na vipi soko la taarab? Naona soko kwa sababu kama limeyumba hivi.
soko la taarab limeyumba, sio
Tuarab.
Limeyumba yani.
kama soko la taarab limeyumba kabisa.
Tuarab.
Unajua.
Lakini mimi
Soko la taarab limeyumba kabisa yani.
Kwa unakimbia huko kwenye Bongo Flava sasa hivi.
Sikimbii Bongo Flava ndo nilianza, ukumbuke.
Ah, yeah.
Bongo Flava ndo nilianza nikafanya taarab, lakini sasa unajua kuna kitu kimoja ambacho watu huwaga na washangaa.
Ukaamua kwenda taarab.
Mimi nikifanya Bongo Flava, mimi nilifanya Bongo Flava afu nikafanya taarab, basi mtu akiniuliza swali anauliza kwa nini uliacha Bongo Flava? Mimi sijaacha Bongo Flava kwa sababu mfano sasa hivi kuna watu wanafanya mamiziki aina nyingi, mtu anaimba Bongo Flava, anaimba
Miluzi inakuwa mingi sana.
Anaipa miduara ya.
mamiduara, anaimba kitu gani, vitu ambavyo ule muda ambao unaonyesha kipaji chako wewe kwamba mimi ninaweza kufanya Bongo Flava, naweza kufanya taarab. Alafu unajua muziki bwana, muziki upo, yani ukishakuwa na muziki katika moyo wako, kitu chochote kile ambacho hata ukiamua kuimba kwamba bila ya beat, wewe
Sema da.
Watu na
unafanya tu.
Inasikitisha sana. Unajua hata miduara nayo imechimba sasa hivi.
kabisa mzangu, sioni.
Duara imechimba.
Auone.
Siku hizi naona baikoko tu.
Wewe Shamashau sasa hivi anaimba Bongo Flava.
Tena kachanganya na rumba fulani hivi.
Na
True that. Okay, ngoma inaitwaje?
Ngoma inaitwa KIMBAU MBAU, nimefanya na ndugu yangu anaitwa Kivurande.
Yeah. Press play up right now.
Kivurande Junior.
Let's go.
Yeah.
Naam, design kama ni mwendo wa kuwaleta tu, au sio?
Na mzangu kimbaumbau, kimbaumbau kama na balaa hivi.
Kimbaumbao.
Bwana hizo nyimbo mimi nafurahi sana zikipigwa club hizo.
Hatari. Ah.
Na hayo unabambia.
Wewe si unaendaga yale manili yale.
Naibukaga kwenye baikoko. Na Kivurande alo hapo ndo balaa zake hizo.
Hatari. Mtano cheki ngoma nyingine pia ambayo ipo kwenye playlist yetu kwa siku leo. What's up? Nyingine inaitwaje?
Yeah, wimbo wangu unaitwa Kadakwa na ameproduce audio Mr. T-Touch pamoja na Dave Makodi, na video pia ameshoot director Jafet, ni director mkali pia ambaye anakuja, kwa hiyo
Take 5 down.
True that, true that.
naomba mumpokee pia, naomba mi pia mnipokee. Yeah, Kadakwa.
Press play hapo pia.
Here's another one. Here's another one. Another one. Sambo.
Yeah. We back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls.
Ndio. Ndio mzangu.
Naam, mzee mwenzangu. Umeona kitu hicho eh?
Bwana. Kadakwa michano fulani hivi. Nimeona michano fulani.
Bebi wake Amber Lulu. Kadakwa.
Kadakwa.
Aliyesema naye anamtaka kati ya haya ajui.
Leo tumemdaka.
Kadakwa.
Alafu na hiyo kwenye kudakwa dakwa hapo hapo nakumbuka kuna tatizo lisha kumtokea Makiu na Aslay.
Kadakwa.
Bwana amakiwe.
Kadakwa.
Hilo tutaliacha Ijumaa ijayo mzee mwenzangu.
Jumaa ijayo.
Hilo tuliache.
Mimi tamani nikumbushe kidogo msala alopata tena Aslay.
Kwa hiyo tuliache. Instagram tumalizie tu watu wakitaka kucheki mabayo na nini.
Bwana, mimi Instagram napatikana kwa Hammer Q,
Mike.
Jia.
HAMMERQ, Hama ile ya nyundo alafu Q.
Alright.
Hata YouTube hivyo hivyo na Facebook Hammer Q Babaradhia.
True that, true that. Hapo pia.
Yeah. Mimi unaweza ukanipata kama Official Rasco. Pia mda huu hapo unaweza kuingia kwenye bio yangu ya Instagram pale ukabonyeza ukaangalia video nzima ya Kadakwa.
True that, true that.
Yeah.
Oi, tunadondoka na break nyingine ambayo inahusika right now. Bill Sepenga, lakini before that, hem tudondoke na nyota ambazo zinakuwaga ni tano.
Chi. Bwana na mkubwa wa kazi bwana Dickson Msami au vipi bwana JJJ yeah.
Yeah. Oh yeah.